NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kuhusiana na suala la mazingira au hii taasisi ya NEMC tupo nayo na huwa wanapita mara nyingi kutuelimisha juu ya kutunza mazingira. Kwa hiyo sisi ni wadau muhimu na walishawahi kutupa elimu mbalimbali ya kuhusiana na kutunza na mazingira, na huwa wanafanya ukaguzi wa mara kwa mara, na pia kuna tozo ambayo inatolewa kwa mwaka ambayo inalipwa, na ni vizuri kulipa. Kwa sababu gani? Usipolipa baadaye wakija kukagua kuna kuaga na faini mbalimbali. Kwa hiyo si busara kuzikwepa tozo hizo
Tozo inakuwa inahusu nini?
inayohusu na nani mazingira, si wanapopita kwa mwaka kutokana na kile kibali walichokupa, yani certificate, unatakiwa ulipie. Wanapopita huwa wanatupa elimu hiyo ya mazingira na pia na kutuelimisha kama kuna mapungufu, huwa wanatuelewesha kufanyia marekebisho. Sana sana katika petrol station, kama unavyojua petrol station inahusika na vimiminika vya mafuta, na vimiminika vya mafuta unavyoviacha ovyo vizagae ni uharibifu mkubwa wa mazingira, huwa vinaharibu mazingira. Kwa hiyo elimu ambayo wanaitoa hasa ni kutunza, hasa pale hasa tunapoanza kwenye mambo ya matenki kule ambako gari imefika, unaanza taratibu za kushusha, kwamba ni kuhakikisha mafuta yasimwagike, na ikitokea bahati mbaya yanamwagika, basi kuna miundombinu yake ambayo inaruhusu yale mafuta yafike, na kuna chemba yake maalum yanafikia pale. Baadaye utatoa kwa utaratibu ambao tumeelekezwa kwamba unatoa namna gani, kwa sababu kuna wakati mwingine yachanganyika maji na mafuta, yasiruhusiwe tena kuingia kwenye matenki, kwa sababu yanaweza kuleta tena uharibifu kwenye magari. Ukiacha mbali na huko na miundombinu iko salama, ukija kwenye kumwekea mteja mafuta, inawezekana kwa bahati mbaya unamwekea mteja mafuta, ule mkonga ukatoka, mafuta yakamwagika chini. Kwa hiyo yasisambae. Na pale ukiangalia kuna mifereji ile ambayo imewekwa kwa ajili ya kutunza yale mazingira, mafuta yasisambae katika eneo, na ile mifereji inaenda sehemu husika. Kuna sehemu inaitwa water separator. Kwa hiyo yanakwenda kule, yanahifadhiwa, yakizidi basi kuna utaratibu wake wa kuyafungua na kuweka kwenye vyombo maalum, alafu yanaenda kuharibiwa na taasisi zingine ambazo zinaenda kujua kwamba utaratibu wa hauwezi ukamwaga ovyo. Kwa hiyo kubwa ni hilo katika mambo ya petrol station.
Lakini vipi kuhusu cheti cha mazingira?
Cheti cha mazingira bado hatujakipata, lakini kipo kwenye process, yani ufuatiliaji, na tayari kishafanywa malipo. Kwa hiyo ina maana wakati wote ikitimia taratibu zao tunaweza kukakipata. Kwa hiyo sisi ni wanachama kamili.
Je, kuna ugumu wowote katika mchakato wa upatikanaji wake?
Ugumu si haupo kama umefuata masharti, ugumu haupo kwa sababu kile cheti kinatolewa kulingana na masharti. Kitu chochote unachopewa cheti ina maana kwamba utimize masharti husika. Kwa hiyo kama ukitimiza masharti husika unapata, kama hivyo walivyokuja wenyewe, watakuja kukagua, wajiridhishe mazingira yako yametimia, ndio kile cheti kinafuatwa. Na kwa sababu wamefanya ukaguzi wa mwisho hapa, natumaini hicho cheti kitatoka wakati wote. Kama kungekuwa na tatizo lolote usingeweza kuendelea na huduma, ina maana wangekusitisha.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.